Nilikutana na dada moja ananiambia, mtumishi, yani shangazi yangu, nimeenda kukaa kwa shangazi, na shangazi siku hiyo amekuja, nakwambia sijafanya, kuna kitu, kuna wageni walikuwa wanakuja, akaniambia nimchukue bata nimchinje nimnyonyue. Sasa mimi siwezi, naogopa kwanza bata. Shangazi alipokuja kidogo amepiga miwani, akasema we, wageni wanakuja alafu hujatengeneza mboga. Kapewa nusu kaputi, ametembea nalo mpaka ameolewa. Kwamba shangazi, hivi hujawahi kuona mtu anakuambia mimi simsamehe, yani hata iweje mpaka niende kaburini, ukishaenda eh? Lakini kumbuka baada ya kufa ni hukumu. Hivi unafikiri hii mbingu hii, ushangaa mbingu hii, mbingu ni wachache, tusipoangalia tunaweza tusikanyage. Yaani tuangalie sana hii mbingu hii. Anasema muwe na hasira lakini msitende, jua lisichwe. Piga hesabu mpaka sasa kifuani kwako umejaza hasira ya muda gani? Unakuta kazini, pengine ni kazini, yani hata kusalimiana hamsalimiani. Alafu afadhali hata kule kazini, japo sio afadhali, njoo mpaka kanisani ibadani, unakuta wanaimba kwaya pamoja, kamkanyaga bahati mbaya. Yaani kama vile hamjui, na akishika mic anaweza hata mic asimpe. Na sasa siku hiyo labda itokee nakwambia sasa mwalimu wa kwaya au wa praise anamwambia sasa tumieni mic moja, wewe na mtu ambaye umemchukia. Hujawahi kuona kanisani? Yaani inakuwa kizingingingingintiti. Unashangaa wanaweka hapa. Yaani wanaimba watu wanavuta uwepo, lakini wao wanatoa uwepo. Kwa sababu wanajua kabisa huyu namchukia. Sasa tutaimbaje? Umewahi kufikiri? Alafu tuko wapi? Kanisani. Upendo wa Mungu uko wapi? Kwa nini usisamehe? Kwa nini usiachilie? Unafikiri ndani yako umejaza uchungu wa namna gani? Una hasira kiasi gani? Hivi Mungu anaposhuka, ndio maana unashangaa ibada zetu zinakuwa ni za kawaida. Yaani hakuna matokeo. Utashangaa mtu ambaye haendi kanisani na mtu ambaye anaenda kanisani hawana matokeo. Kwa nini hawana matokeo? Ndani ya mioyo yao. Kwa sababu Mungu anaposhuka anashuka kwenye moyo. Anataka moyo mweupe. Anaposhuka ndipo anaanza kufanya vitu, anafanya vitu, anafanya vitu. Lakini utashangaa mtu moyo ameufunga, amejaza majeraha, amejaza watu, amejaza maneno. Kaniambia hivi, Mungu anapokuja yuko ibadani anakuja. Na hata sometimes unashangaa Roho Bwana anashuka, unahisi ananena kwa lugha, kumbe ni ule uchungu. Hujawahi kuona? Kuna siku moja nilienda kuhubiri mahali, nimefika, nilikuwa nimejiandaa kabisa na ujumbe wangu, nikasema sasa leo hapa acha nifundishe. Nafika tu na kanyaga madhabahuni, pap, nakaribishwa. Ghafla Mungu akanibadilishia ujumbe. Hey. Kaambia praise, tuimbe hapa. Wewe ni Mungu wetu. Nakwambia watu wakaanza kulia bana. Sikajua kwamba ni Roho Mtakatifu ameshuka ndani ya mioyo ya watu. Yaani kuna mtu anadaiwa kikoba. Analia uchungu wa kikoba. Yaani unasema kweli hapa Roho Mtakatifu amejeje? Ameshuka. Mara mwingine amemjaza shemeji yake hapa. Anakaa, shemeji yake amekuja nyumbani kakaa naye. Kumbe shemeji amekuwa mwiba. Yaani nakwambia watu, alafu praise yote ambao walikuwa wanaimbisha wamejaa husda. Yaani pale pale hawaelewani. Hawaelewani. Nikasema hii roho vipi? Mbona sielewi? Nakwambia nilipoanza kuomba, shangaa yule aliyekuwa ananena kwa lugha akalipuka mapepo. Ndani moyo umekamatwa. Mwingine amesikia tu maneno, ameenda kusema kwa mchungaji. Kasema aliposikia tu na kwaya akaacha. Na ndo wale ambao walikuwa wanaaminiwa sasa. Unajua kuona pasipo mimi hamwezi mkatoboa. Yaani ni wale ambao wanajifanya yani wao ndo mwamba. Unajua kukutana watu kama hawa.
Yaani unasema pasipo mimi. Alafu baadaye hata kama haji kanisani anasubiri. Eti vipi ibada ulionaje? Anataka taarifa. Alafu akikutana na mbea mwenzake, bwana hukuwepo bana, ibada ilikuwa shagala bagala. Niliwaambia mimi. Hujawahi kukutana nao? Hujawahi kuwaona? Yaani yeye ndo mwamba. Anakuambia yani pasipo mimi. Yaani leo akikutana na mbea mwenzake, kama fulani. Yaani anaimba sauti ya pili inaenda hivi na yeye anaenda hivi. Niliwaambia. Na Jumapili nyingine siendi. Alafu sasa pengine Mungu ameachilia neema kidogo. Shangaa anaitwa na aliko mahali. Nakwambia atatengeneza paka uzuri ili tu asikilizie. Alafu sasa akipatikana mtu sasa sometime, bana njoo bana, njoo bana, njoo bana, leo ibada tuelewi. Unashangaa sasa, si nilikwambia mwanangu, hawatoboa pasipo mimi. Hujawahi kukutana nao? Kwani hujawahi kuona makanisani? Na ndio shida ambayo imejaa makanisani. Imejaa makanisani. Alafu ule upendo wa Mungu uko wapi? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shangaa siku mama kakasirika, kabadilisha hata kupika. Alikuwa anatengeneza rosti, katengeneza supu. Ushawahi kula supu ya dagaa wewe? Dagaa wa Bukoba. Ushawahi kula supu ya dagaa? Mama siku kakasirika, anasema leo huyu mwanaume ngoja nimnyoshe. Katengeneza, badala atengeneze rosti nzuri, anatengeneza supu ya dagaa. Dagaa wenyewe watatu, jamaa anaogelea tu kuchota dagaa, anatafuta dagaa, ni mchuzi. Alafu ukiangalia nyanya na mafuta pembeni. Mamangu vipi, umekumbuka wapi tena mamangu? Anasema ngoja nimkomeshe, si ananisumbua. Kama siku ni siku ya ubwabwa, anakuambia hata upembua. Anapika hivyo hivyo. Na mawe na kila kitu. Lakini anafanya hivi na yeye atakula huo huo. Si baadaye yaani hujawahi kuona, niliwahi kuona clip moja. Kuna jamaa moja anakata mti aliyoukalia. Hujawahi kuona? Yaani mtu anakata mti ambao anaukalia yeye. Anasema ngoja nimkatie yule. Alafu ajui kama anapokata na yeye uko anakatika. Yaani hujawahi kukutana mtu anasema sasa ngoja niharibu. Hajapiga hesabu, unapoharibu unajiharibia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Unaishi kwa kushindana, kwa kukomoana. Nitamuonyesha tu. Hey, ngoja nimkomoe. Shangaa anapigiwa simu anaiangalia tu hivi. Alafu baadaye mzee anauliza, niko mbali. Niko mbali. Kukomoana hivi. Alafu sasa shangaa umemkomoa, alafu na yeye shangaa na yeye akaja akanyuti. Ngoja nikupe mfano mmoja wa familia moja, mtu alikuwa na ni mume na mke. Ikafika wakati hawawasiliani. Kuongea wao wanaongea kwa barua, karatasi. Mama akitaka kuwasilisha, kutaka matumizi, anaandika karatasi anaweka juu ya meza. Huyu anakuja anasoma, anajibu juu ya meza. Yaani hawataki kuongea. Hawataki kuongea. Sasa ikatokea siku huyu jamaa anasafiri bwana. Anasafiri. Si haongei. Akaandika, ikifika saa 9 niamshe nijiandae. Akaandika hapo. Kalala. Ilipofika saa 9 leo mama akaja akaandika, amka ujiandae. Amka. Baba watu siku ndio usingizi wa form 6. Kuja kushuka saa 12. Anamwambia, wewe hivi si nilikwambia uniamshe? Anambia, kaangalie pale. Kuna namna ambayo unachagua maisha unayochagua kuyaishi. Sio kama kuna mtu unamkomoa, unajikomoa. Hawana mawasiliano. Yaani mawasiliano yanakuja yanaonekana kama mgeni akija. Ndio kuona familia inaonekana, yani mgeni akija ndio kidogo hata sura. Karibu. Na kuna watu wengi tabasamu, tunaonyesha tabasamu kwa nje, lakini mioyo yetu inalia. Yaani unamwona mtu Tabasamu, yani yuko mama yuko razi kabisa. Mgeni, oh ni baba fulani. Amen. Karibu, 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 karibu. Lakini ndani ya moyo analia. Utaishi haya maisha mpaka lini? Utaishi haya maisha mpaka lini? Nazungumza kwa habari ya upendo wa Mungu. Hebu tazama namna Bwana alipomtoa mwanae. Hakuhesabu gharama, hakuangalia hasara. Inafika wakati basi, hebu na wewe angalia, usiangalie mabaya tu, angalia mazuri. Na itakapofika hatua ya kwanza kuangalia mazuri kwa mwenzako, mimi nataka nikwambia ule upendo wa kwanza utarejea. Na ule upendo wa kwanza unajichelewesha. Yaani hapo ulipo unajichelewesha mwenyewe, utasingizia shetani. Shetani kanipitia, mlikuwa na ajenda gani mpaka akupitie? Unajua kukutana na mtu anakuambia, bwana shetani kanifanyeje? Maanake unampitia mtu ambaye mko mmeelewana. Kwa hiyo bana anaenda sehemu fulani na kupitia. Si ndio? Sasa unajua kukutana na mtu anakuambia bana shetani kani, kwa mko mna ajenda. Mungu atuhurumie sana. Nazungumza kwa habari ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Jamani, amen. Hiyo imani ambayo unaiona, hiyo imani ambayo unaiona, hiyo imani ambayo unaiona imeonyeshwa kwa mara ya kwanza kwa njia ya upendo. Bwana asifiwe. Hii imani, wangapi tunamwamini Kristo? Si ndio? Lakini ukiangalia namna hiyo imani inavyo kwa mara ya kwanza inaonyeshwa ama inatolewa kwa njia ya upendo. Soma Biblia nikuonyeshe jambo hapa, naenda kumaliza. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Nikuonyeshe jambo. Kwa maana jinsi hii Mungu hata
aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Haya, angalia imani imekujaje? Kwa nini Biblia inasema kwa maana Mungu aliuamini ulimwengu hata akamtoa mwanae? Imesema hivyo? Sio kama unaelewa. Kwa nini haisemi kwa maana Mungu akamtoa mwanae? Kwa sababu anauamini ulimwengu, anauamini watu. Kwa nini haisemi hivi? Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Aliupenda. Maanake upendo ndio ambaye imefunua imani. Na ndio maana Biblia inasema hata kama ukiwa na imani ya kuhamisha milima, kama huna upendo ni sifuri. Yaani hata kama una unabii, yaani hata kama unaimba, unaomba, unatoa, lakini ndani yako kama hakuna upendo ni sifuri. Mungu atusaidie sana. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata ndipo utoaji. Kwa lugha nyingine manake huwezi ukatoa pasipo kupenda. Na ndio maana Biblia inasema toa kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa.
Amen.
Kwa ukiangalia upendo ndio umetangulia. Na ndio maana ukiwa na upendo wa Mungu ndani yako, wewe hata kama kuna mtu atakuletea habari mbaya, atakuletea umbea, unamwambia ndugu yangu nimesikia, sawa, wewe msikilize, alafu baadaye tupa kapuni ili asikuharibie. Unahisi hapo ulipokwama, umekwama kwa sababu kuna vitu umeviruhusu na vimekuja vimeharibu maisha yako na vimeondoa ule upendo wa Mungu huoni. Hata ukija kwa habari ya watu, watu wanapenda. Na ukiona mtu anapenda, ule upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, maana yake upendo wa Mungu akiwa ndani ya mtu, hata kata tamaa na wewe. Hata kama utamkwaza, atakwambia nimekusamehe. Atakwambia, yani unaweza ukazira usipige simu, lakini ule upendo wa Mungu ukasukuma. Wangapi walishawahi kuzira kusema leo fulani, yani sitampigia simu, sitampigia simu kabisa. Shangaa, kila anapojaribu kuchukua simu, kila anapobonyeza inakuja namba ya yule mtu. Anawaza nimpigie au nimwache, ngoja kwanza niache. Lakini ule upendo wa Mungu unakusukuma.
Wangapi walishawahi kukutana hiyo hali? Wamefunga vioo lakini baadaye wanafungulia wenyewe. Tunyoshene tu. Mimi najua na mko hapa wengi. Kwa nini ulifungulia? Ni ule upendo wa Mungu ambao uko ndani yako na kuonyesha kabisa hiki unachokifanya si sawa. Haijalishi hata kama atakukosea mara ngapi, lakini ule upendo wa Mungu ni kusamehe na kuacha na kusonga mbele. Na ndio maana tumekwama hapa tulipo, kwa sababu hatujampa Mungu nafasi katika ndani ya mioyo yetu. Na tutakapompa Mungu nafasi katika mioyo yetu, ule upendo utajaa, na ule upendo utakapojaa, hautaangalia nani anasema nini au fulani anasema vibaya, lakini utakachoangalia wewe unachokijua ni moja, ya kwamba unafanya kwa ajili ya Bwana na unaenda ibadani, hauendi kwa sababu ya mtu fulani, unaenda kwa ajili ya Bwana. Na kama utakapojua hivyo, maanake ndani yako upendo wa Mungu umejaa. Na ndio maana Yesu anasema upendo wa Mungu umemiminwa ndani yetu, na kama upendo wa Mungu ukimiminwa ndani ya moyo wako, hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka, hautakuwa mtu ambaye hujielewi. Lazima utajielewa, kwa sababu ndani yako yuko Mungu ambaye ni upendo. Na kama Mungu ndani yako ni upendo, atakupa maelekezo nini ufanye. Hata kama kuna mahali unapita huoni mlango, ule upendo wa Mungu utakufungulia tu mlango na utakukutanisha na watu ambao